Mbona niangalia? Kwa kitu nataka niulize?
Wewe unaitwa nani?
Haipasi kujua.
Mbona unarudi bila maji wifi?
Wifi, yani wewe acha tu. Yalo nikuta huko. Wakati niko kisimani, alikuja huyo mjukuu wake BI Kuchea. Alivyofika, nilimtizama na yeye akanitizama. Nikamwambia, we mtoto nakutuma, kamwambie bibi yako. Nawapa siku 2 tu, shangazi yangu ile chizi awe amepona. Unajua alichonijibu? Alinijibu kawaambia watu wa milimani, huyo haponi mpaka kufa.
Mpaka kufa?
Ndio.
Na wewe ukasemaje?
Nikamwambia mtoto, sikia, utashangaa wewe pamoja na bibi yako na kijiji kizima kitu nitakachokifanya. Niliinua ndoo yangu hivi, nikawa naondoka. Wakati niko njiani, tulikutana na kijana mmoja. Akaniuliza, wewe dada umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka kuteka maji. Akaniambia uliobeba ni maji? Nikamwambia ndio. Una uhakika? Nikamwambia ndio. Akaniambia shusha. Moyo wangu ulikuwa una sita, lakini nikashusha ndoo chini. Baada ya kushusha hiyo ndoo, maji niliyochota kisimani yaligeuka kuwa damu.
Damu tena?
Ndio wifi. Nilishangaa sana. Yule kaka akaniambia, dada, kuwa makini. Hiki kijiji kina hatari kubwa. Nikawa nashika ndoo ili nifanyeje, nimwage ile damu. Baada ya kutaka kumwaga ile damu, iligeuka kuwa maji.
Maji tena?
Ndio. Wifi, kuna vita kubwa sana, lakini nina imani itaisha.
Dada, dunia siku zote ni kama mwiba, usipovaa viatu inaweza ikakuchoma. Ngoja nichukue ndoo niende kisimani nikafate maji.
Hapana shemeji, usiende, yasije akakukuta kama ya wifi.
Hapana, ngoja nichukue ndoo niende kisimani nikafate maji.
Zanta, kuwa makini.
Abe dada, Narejesha maji nyumbani.
Wifi, kuna tatizo kubwa sana katika hiki kijiji.
Nimetoka katika milima ya kale. Nyie ndo mnajifanya hatari katika kijiji hichi. Sasa sikia nikwambie, tungaji wa sheria sio kobe. Hizo ni methali za wahenga na babu zetu. Mjinga, kaa ufikiri mali yako inaliwa.
Natoka katika kijiji cha Kizinji. Naitwa Dogoli. Sasa sikia, urembo wa sura sio uzuri wa roho, na kiapo cha mahakamani sio ukweli wa maneno. Jifunze kusema samahani, na hiyo ndiyo silaha katika maisha yako.
Sasa sikia nikwambie, siku zote mti mkavu hawezi kuchimbwa dawa, na huwezi ukaa shujaa bila kupambana vita. Usionyeshe ujasiri wa maneno, onyesha ujasiri wa vitendo.
Na siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na hii sasa ndio Kizinji.
Ninahakikisha tutaondoka katika kijiji hichi mpaka tupambane nao. Kisima ndicho hicho kuja kuchota dada maji, afu sasa hivi kimekauka. Sawa.
Zanta, mbona umerudi bila maji?
Nikiwa njiani nilikutana na mjukuu wa BI Kuchea. Tulitamkiana maneno makali sana. Nilipofika kisimani, kisima kimekauka.
Zanta, kisima kimekauka?
Ndiyo dada.
Wifi, kuna tatizo kubwa sana katika hiki kijiji. Lakini haya yote lazima tuhakikishe yanakwisha. Huyu BI Kuchea lazima tumdhibiti. Sisi watu wa kutoka milima ya kale hatushindwi jambo. Tutahakikisha kijiji kinakuwa salama.
Mbona niangalia? Kwa kitu nataka niulize?
Wewe unaitwa nani?
Haipasi kujua.
Nyie ndio ambaye mnasumbua sana katika hiki kijiji eh?
Ndiyo.
Ah.
Dada, huko sio kwema kabisa.
Kivipi?
Wakati namsaidia Shangazi Blai amegeuka kuwa kuku.
Amekuwa kuku?
Ndiyo.
Yaani katoka kwenye uchizi leo amegeuza kuwa kuku?
Ndiyo dada, wakati namsaidia amegeuka kuwa kuku. Alafu nimesikia sauti zikicheka juu ya anga. Alafu nilivyoangalia hata sijaona kitu chochote. Dada, kuna vita kubwa sana.
Hii vita ni kubwa. Ngoja niende mwenyewe nikapambane nayo. Ngoja niingie ndani nikachukue vitu vyangu.